Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukurani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala,
Recording in progress.
na sala na salam zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunachukua fursa hii ya kuendelea kukumbushana katika darsa letu baada ya muda mrefu, kwa sababu ambazo zilikuwa zimejitokeza hadi kuto kupatikana. Allah tuwafikishe kwenye kila la kheri, na tunaendelea na kitabu chetu ambacho kinaitwa Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utawalea watoto zako, kanuni 30 ambazo zitakazo kufikisha katika malezi yaliyokuwa bora au katika njia zilizokuwa bora kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tungaliki katika kaida ya kwanza ambayo inazungumzia la'ib waladaka sab'a wa adibuhu sab'a wa sahibuhu sab'a, mchezeshe mtoto wako au cheza na mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Cheza na mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Kadhalika muadabishe mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Kadhalika sahibiana, shirikiana na mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Hizo ni hatua na nyakati kiumri, jinsi wanazuoni walivyokwenda wanapanga kitu kama hicho. Kwa hiyo tukaanza kuchambua marhala moja moja. Marhala ya kwanza ambayo tumesema ni laibuhu saba, mchezeshe mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Na tunafika katika kipengele baada ya kuona kwamba vile aya ya Allah aliposema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ikiwa mnampenda Allah nifuateni. Ikiwa mnampenda Allah nifuateni. Malipo yake yako wapi? Allah atakupendeni. Allah atakupendeni, atakupeni msamaha wake, atakusameheni dhambi zenu. Na Allah ni mwingi wa msamaha, Allah ni mwingi wa huruma. Haya. Kwa hiyo mtunzi wetu wa kitabu hapa anatuambia waqad tajidu nafsaka ahyanan tal'abu ma'a waladika wa anta mashghulu dhihni. Unaweza ukajikuta wakati fulani ukicheza na mtoto wako, lakini akili yako imeshughulishwa, akili yako iko mbali, akili yako iko inatafakari vitu vingine, uko unawaza mambo mengine, fi amalin au qadhiya, ima uko unawaza kazi au uko unawaza qadhiya yoyote ambayo iliyokutokea. Waqad yani hadha annaka lam tudkhil ba'd waladaka fi hayatika alkhassa bishaklin kamil. Hili linaonesha kwamba vile wewe unakuwa bado haujamuingiza mtoto wako katika maisha yako haswa kwa ujumla. Unakuwa bado haujamuingiza katika maisha yako haswa kwa ujumla. Kwa sababu gani? Bado ungaliki unamchanga na vitu vingine. Ungaliki unamchanga mtoto wako na vitu vingine. Wakati wake yeye bado umekwisha mweka na kitu kingine. Ndio maana mtunzi wa kitabu akasema, haddid waqtan ma'qulan wa qul fi nafsik, panga muda maalum, muda ambao unakubalika kiakili. Panga muda maalum, muda ambao unakubalika kiakili. Wa qul fi nafsika, kisha useme sasa wewe mwenyewe, yani ujiambie kwanza, wewe mwenyewe ujiambie. Ujiambie kitu gani? Inna hadha alwaqta kulluhu liwaladi, hakika huyu wakati wote na uweka kwa ajili ya mtoto wangu. Huyu wakati wote na uweka kwa ajili ya mtoto wangu. Hiki kitu kizingatiwe vyema. Wakati wote na uweka kwa ajili ya mtoto wangu, yani ni muda ambao umekwisha upanga. Mfano mimi ninasema weekend, kila siku ya Jumapili, hii ni siku yangu mimi ya kukaa nyumbani. Hii siku ya kukaa nyumbani mimi nitajishughulisha na mwanangu, nitajishughulisha na watoto zangu. Wabidhalika tuhawilu an tadaa kulla ma tastati'u fi qada'i hadha alwaqti wa bishaklin kamilin ma'a waladik. Hivyo hivyo jitahidi kuweka kila kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuutekeleza huyu wakati kwa mfumo uliokuwa wa ukamilifu pamoja na mtoto wako. Jipangie, jiwekee vitu ambavyo vitakupelekea wewe kuutekeleza huyu wakati ipasavyo. Wabihaithu yastamti'u kilakuma bihadha alwaqti, kwa hali ambayo itapelekea nyote kwa ujumla mfanye nini? Muweze kustareheka kwa huyu wakati ambao mnataka kustafidi kwao, huyu wakati ambao ulioupanga kwa ajili ya mtoto wako. Mwote wewe mzazi na watoto mpate kustareheka kwa huyu wakati. Bimaana nini? Mzazi utakapojipangia muda wa kumlea mtoto wako, muda wa kucheza na mtoto wako, huyu muda jishughulishe na mtoto, hapana kujishughulisha na vitu vingine. Ule muda wa wewe kucheza na mtoto wako, mzazi umeshaingia kusoma vitabu. Muda wa wewe kucheza na mtoto wako, mzazi umeshaanza kucheza na simu tena, unaanza kuongea kwa simu. La, sio hivyo. Panga muda maalum. Wa mahma kana amaluka fa inna liwaladika alayka haqqan fika wa fi waqtika, vyovyote itakavyokuwa kazi zako, vyovyote zitakavyokuwa kazi zako, ewe mzazi, ziwe nyingi, ziwe ndogo, ziwe za kuchosha, ziwe hazichoshi, elewa ya kwamba mtoto wako ana haki kwako wewe na ana haki katika muda wako. Katika muda wako au katika maisha yako, elewa ya kwamba mtoto ana nafasi, mtoto ana haki. Ule muda wako, kazi zote utakazozipanga, panga pia na wakati wa mtoto wako, panga pia na muda wa mtoto wako, naye pia anahitaji kuweza kupewa nafasi. Anaendelea kusema mtunzi wa kitabu, fastijabatuka lihajatihi al'an satusaiduhu ala taarufi ala nafsihi wa alaika. Wewe mzazi, kuzipokea haja za mtoto wako, kuzielekea haja za mtoto wako itakusaidia, satusaiduhu, itamsaidia ule mtoto wako. Itamsaidia kitu gani? Itamsaidia yeye ataarufu ala nafsihi, kwanza kujitambua, kujijua, kujua na nafasi yake, wa alaika, pia itampelekea mtoto kukutambua wewe mzazi, kujua nafasi yako wewe mzazi, kujua umuhimu wako wewe mzazi katika maisha yake. Leo wapo watoto hawapendi wazazi wao, kisa nini? Wazazi waliwatoa watoto kwenye wakati wao, ikawa sababu ya kuwapoteza watoto. Kumbe sasa wewe mzazi ukitaka mtoto wako umvute, umteke, uweke mapenzi ndani ya kifua chake, basi katika wakati wako mpunguzie wakati na yeye mtoto atakupenda, atakuthamini, atakujali.
Anaendelea kusema mtunzi wa kitabu, mimma yu'inuhu ala takayufi fi muqbilati al-ayami, vitu ambavyo yani wewe mzazi kumwelekea mtoto wako ni miongoni mwa vitu ambavyo vitamsaidia yule mzazi katika hali ya kujiwezesha na kujua vitu gani atakavyovifanya katika siku zitakazokuja baadaye. Atajielewa mtoto. Anaendelea kusema Sheikh, wal natajannab al-al'ab allati fiha khuturatun ala tifli, tujitenge mbali na michezo ambayo ni ya ukhatari kwa watoto. Tujiweke mbali na michezo ambayo ni ya ukhatari kwa watoto. Au tuthiru ghadabahu wa hanaqah, au michezo ambayo itakuja kuamsha hasira ya mtoto na kuamsha chuki za mtoto zilizolala. Yaani unamchezesha mtoto mchezo wenye unaenda kumchezesha ukampelekea mtoto akakasirika. Wewe unajua uko unamchezesha, baadaye ndipo unakutana mtu umemchezesha mtoto, mtoto analia, kisha unasikia mtu anakuambia tulikuwa tunacheza tu, sasa naona yuko analia. Hapana, umemchezesha mchezo ambao haukubaliani na nyakati, haukubaliani na hali zake, haukubaliani na nafasi zake. Kwa hiyo fatarsakhu fihi sifatu alghadab walinad. Ikiwa mtoto utacheza naye michezo ya kuwa inamkasirikisha, elewa ya kwamba hiyo michezo pahala pa kwenda kutengeneza mapenzi ndani ya kifua cha mtoto itakwenda kutengeneza sifa ya chuki na ukaidi ndani ya kifua cha mtoto. Kwa hiyo usiwi sababu ya kumharibu mtoto. Hata wakati wa michezo, tazama ni michezo gani ambayo unayotaka kucheza na mtoto wako, michezo ambayo itakayokuwa ni ya mafunzo na kumpa adabu. Yaani mtoto anaiga, anasoma, anajifunza adabu kupitia ile ile michezo ambayo uko unamchezesha. Lakini usimchezeshi michezo ambayo itakuja kusababisha mtoto awe ni mtu mwenye chuki na hasira. Akaendelea kusema Sheikh, kama anna hunaka khata'an sha'i'an 'inda al-kathiri min al-ahl, kama vile vile panavyopatikana makosa ambayo yamekwisha zagaa kwa watu wengi na kwa wazazi wengi. Kuna baadhi ya makosa mengi ambayo yamekushaga zoeleka na watu wengi wanayaanguka, na watu wengi wanaanguka ndani ya hayo makosa. Wa huwa, msikilize ili kosa, miongoni mwa makosa ambayo watu wanaanguka ndanimo bila kujijua. Ye mtu anajijua kumbe kwa analea mtoto, kumbe kwa anaharibu. Kosa gani? Wa huwa at-tahaddi, kosa la kumpa mtoto changamoto, challenge. Hili ni kosa. Kuna wazazi wanatumia challenge mbele ya watoto zao, wanajua kwamba ndo wako analea, kumbe hii challenge inaenda kumharibu mtoto. Anasema Sheikh, walau ala sabili almizahi wa mudaabati tifli, japo utoe challenge kwa njia ya utani au kwa njia ya kumchezesha mtoto, fi tasarrufatihi wa mukhatabatihi bikalamin yuaddi ila ghadabihi, katika harakati za mtoto, katika kumzungumzisha yule mtoto maneno au maongezi ambayo yatampelekea kukasirika. Mtoto usimpi challenge, changamoto ambayo itamsababishia kukasirika. Kuna wakati mtu anakutext, mtu anakupatia majaribio Sheikh, yale majaribio anayokupatia unakasirika, unashindwa tu kusema, ila unakasirika, anakujaribu kitu unafeli, unakasirika. Usifanye hivyo. Hapa chetuko tunatazama ni mzazi kujitahidi michezo ambayo itasababisha mtoto wako asikasiriki, mtoto wako asibaki na hasira. Kwa hiyo mfumo wa challenge, changamoto kwa watoto, hii ni moja miongoni mwa njia mbovu zinaweza zikapelekea kuweka kitu kibaya ndani ya kifua cha mtoto wako. Na ndiyo maana yupo doktor mmoja, Allah amuhifadhi, anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Salih As-Suhaim.
As-Suhaim aliandika kitabu chake akakiita Min akhtaina fi tarbiyati auladina wa turuqu ilajiha fil islami, miongoni mwa makosa yetu katika malezi ya watoto zetu na njia za kutibu hayo makosa katika Uislamu. Kitabu kidogo tu, Allah atuafikisha tupatiage uhai wa kuweza kukidarasisha na chenyewe kama tukimaliza hiki ambacho tutakuwa tumo ndanimo. Kwa hiyo shekhe alizungumzia makosa ambayo yamekwishaga zagaa katika jamii, watu tunayatumia katika malezi ya watoto zetu. Kwenye hichi kitabu chake alizungumza makosa 15, makosa 15 ambayo wazazi wengi wanayaanguka ndanimo katika malezi ya watoto, na wengi wanaanguka ndani ya hayo makosa na hawajui kwamba ni makosa wala hawajui jinsi gani watakavyorekebisha. Makosa 15 ndio aliyozungumza ndani ya kitabu kinaitwa Min akhtaina fi tarbiyati auladina wa turuqu ilajiha fil Islam, miongoni mwa makosa yetu katika malezi ya watoto na njia za kuyatibu hayo makosa katika Uislamu. Haya, tunaendelea. Sheikh anasema kwenye hichi kitabu chetu, watiflu fi hadha sinni khasatan ba'da thalitha, mtoto katika hii miaka ambayo tuko tunaizungumzia, mkumbuke tungaliki katika miaka 7 ya mwanzo. Katika hii miaka ambayo tuko tunazungumzia, khasatan baada thalitha, hasa hasa baada ya miaka mitatu, hasa hasa baada ya miaka mitatu, baada ya miaka mitatu, yabhathu amman yal'abu ma'ahu wa yuanisuhu wa yudahikuhu. Mtoto baada ya miaka mitatu huwa anatafuta yule ambaye atakayecheza naye, yule ambaye atakayekuwa mtu wake wa karibu, yule ambaye atakayecheka naye. Hivi ndivyo ambavyo mtoto anaanza kuvitafuta baada ya miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu mtoto anaanza kutafuta marafiki sasa. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Wala yabhathu an sadiqin biqadri ma yabhathu an alladhi yal'abu ma'ahu wa yusallihi. Mtoto baada ya miaka mitatu si kwamba eti anatafutaga ule rafiki, eti aone rafiki yake watakuwa wanapeana habari, la. Hiki ni kipindi ambacho yeye sana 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 anajihimiza na kutafuta mtu wa kucheza naye, wayusalihi, na mtu ambaye atakayekuwa akimuondolea huzuni na stresi, huzuni, matatizo, shida, mawazo. Yaani anataka mtu wa kumpa furaha. Kumbe wewe mzazi usipoteze hii fursa ukasababisha mtoto wako akaenda kutafuta rafiki jambazi, akaenda kutafuta rafiki asiyokuwa na malezi bora, akakuharibikiana mtoto. Mzazi unajua kuwa unamlea mtoto wako eti unajitahidi kuweka malezi ya Kiislamu, kumbe umekosea katika umri, mpaka mtoto akaenda kutafuta sehemu nyingine. Mtoto wako akishaingia katika mwaka wa nne, akishaingia mwaka wa nne, kuwa naye karibu zaidi, mfanye kuwa rafiki yako zaidi, ili ufunge ule mlango wa yeye kwenda kutafuta rafiki mwingine. Hapo utafaulu. Akasema Shekhe, fama ajmalu an yahrisa almurabbi annajihu ala an yakuna akbara mu'nisin. Sikiliza kisi Shekhe anavyosema, uzuri ulioje mlezi bora kuharakia kuwa kipenzi wa karibu mkubwa wa huyu mtoto wake, kuwa mtu wa karibu sana wa huyu mtoto wake, wa afdal mudaibin liwaladihi, na akawa mchezeshaji bora wa mtoto wake katika hiki kipindi, haithu tabda'u ula sadaqati alhamimati bainahu wa baina waladihi fi hadhihi almarhala, kiasi ambacho urafiki bora wa mapenzi makubwa, alhamima almawadda, mapenzi makubwa baina ya mzazi na baina ya mtoto yaanze kupatikana kwenye hii marhala, kabla ya mtoto kuchukua mapenzi ya warafiki baki. Mtoto aanze kuchukua mapenzi ya mzazi, ayavute yale mapenzi ya mzazi yaingie ndani ya kifua chake.
Shekhe akazungumzia katika nukta ambayo muhimu ya kuzingatiwa, akasema waman farrata fi hadhihi almarhalati walam yubali bimudaabatihi, na yoyote ambaye atakayezembea, atakayepuuzia katika hii marhala, wala hakujali kucheza na mtoto wake, walam yukhassis waqtan lillaibi wanuzhati ma'ah, na wala hakutenga wakati kwa ajili ya kucheza na mtoto wake au wakati wa kufanya matembezi na mtoto wake, kumuingizia furaha mtoto wake, kumpeleka sehemu za kufurahi. Walam yaj'al ibnahu ya'tadu dawman an yaquma bisalami alayhi wa taqbili ra'sihi, wala wewe mzazi haukumjalia mtoto wako azoee milele na milele kuwa na kusalimu au kukubusu kichwani. Haukumfundisha mtoto wako kwenye hii marhala hayo mambo yote. Walam yataawad ala dhammi waladihi ila sadrihi, wala mzazi hakuzoea kuwa anamkumbatia mtoto wake, kumweka mtoto wake kwenye kifua chake. Walmashi ala raasihi, na kukaa anachezesha kichwa cha mtoto wake. Wa isma'ihi ibarati alhubbi walatfi, na kadhalika kumsikilizisha mtoto wake maneno ya mapenzi, yani maneno ya kuingiza mapenzi ndani ya kifua cha mtoto wake na huruma na upole. Haya mambo yote umeyapuuzia hiki kipindi, umeyapuuzia, umeyatupilia katika hii marhala. Fa inna libna indama yakburu lan takuna sadaqatuhu wa mawaddatuhu wa injidhabuhu liwalidayhi qawiyatan matina. Hakika mtoto sasa atakapokuwa mkubwa hatokuwa na ule uhakika wa ukweli na mzazi wake, wala hatokuwa na mapenzi ya ukweli na mzazi wake. Wanjidhabuhu, wala mtoto hatovutiwa kuharakia kuwa karibu na baba yake au kuwa karibu na baba yake kwa hali ya juu. Hivi vitu vyote vitakosekana, yale mapenzi ya hali ya juu, mapenzi yenye nguvu, vyote vitakosekana. Walan yajida alwalidani ba'da dhalika qudratan ala i'adatiha, na wazazi wawili baada ya kupoteza hii marhala wasitegemei kwamba wanaweza wakapata tena fursa ya kuyatengeneza, wasitegemei kwamba wanaweza wakapata tena fursa ya kurejea nyuma ili wampatie mtoto mapenzi yaliyokuwa bora. Walan yajida nashatan wa jur'atan an yabdaa ma'ahu ruha almudaabati walmuhadatha, wala wasitegemei kwamba watapata nguvu na ushujaa wa kuanza tena mwanzo kucheza na mtoto wao na mazungumzo na mtoto wao kama jinsi ingepashwa kufanyika kipindi cha marhala hii ya mwanzo. Wassalamu alhar, kadhalika kurudisha zile salamu za mapenzi ambazo zinazojiri baina yao za huruma, wa takbilu rasi, kumbusu mtoto wako. Hivi vitu vyote usifikiri kwamba utavirejesha tena baada ya kupoteza muda, illa bikulfatin wa haya, isipokuwa utumie nguvu, yani utakuwa ni kuvitumia kwa kujikalifisha, wa hayain, na kwa aibu. Mzazi unakuwa unaona mtoto wako ashakuwa na miaka 30, utambusu aje tena mbele za watu? Haiwezekani, haujazoea. Mtoto mwenyewe anajiwaza atambusu aje baba yake kichwani, hajazoea. Lakini kama ni vitu angezoeaga angaliki hadi angali mdogo, hata kwenye ukubwa hawezi akaona aibu kumbusu baba yake kichwani, kumbusu mama yake kichwani, hawezi akaona aibu. Tizama leo wasiokuwa Waislamu, nchi za kizungu, mtu mkubwa kabisa, mwanamume ameshakuwa mkubwa, anakwenda anambusu mama yake kichwani, anamshika mama yake kichwani. Nini? Amekuwa hivyo, amekuwa katika hali kama hizo, amezoea. Tofauti na sisi, hatupo hivyo, tumeharibikiwa, tumepoteza haya maadili yote, mapenzi tumekwisha yapoteza. Wayanbaghi lilwalidaini an yub'ida anhu asbab alkhawfi walqalaq, inapaswa kwa wazazi wawili wamuweke mtoto wao mbali na kila sababu ya kuleta uoga na kuleta huzuni, stresi ndani ya kifua chake. Muweke mbali mtoto wako. Na tuko Tuko na darsa zetu ambazo tunazungumzia, zipo hata kwenye YouTube, ambazo zinazungumzia njia ambazo zinampelekea mtu kuwa na furaha, kupoteza uoga, mtu usiwe na uoga, mtu usiwe na stress, utapitia kwenye njia zipi? Kwa hiyo Sheikh akasema kalkhilafati alalaniyati baina zawjaini, miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtoto kuwa na stress, miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtoto kuwa na uoga na wazazi, alkhilafatu alalaniyatu baina zawjaini, utofauti wa hadharani baina ya mke na mume. Baba na mama wanagombana mbele ya watoto, baba na mama wanatukanana mbele ya watoto, baba na mama wanapigana mbele ya watoto. Haya yote yanampelekea mtoto anakuwa anamuogopa baba na mama wamepigana, baba akampiga mama, mtoto anakuwa anamuogopa baba. Baba na mama kila siku wanashwana, mtoto kila kikana ikana waza kwa nini wazazi wangu hivi na hivi na hivi. Mnamharibu mtoto kisaikolojia. Wa min dhalika takhwifuhum bi ashya'a wahmiyya, hivyo hivyo kumwogopesha mtoto na vitu ambavyo ni waham, vitu ambavyo visivyoonekana, vitu ambavyo visivyoonekana mathalan, au vitu ambavyo tu vitaleta uoga ndani ya kifua chake, kaljini, kama vile majini. Mtoto anataka kwenda nje, mzazi anamwambia mtoto wake ukitoka nje pana shetani, ukitoka nje pana majini. Mtoto anakuwa na uoga, anaishi maisha ya uoga. Wa arusi laili, wa arusi laili wal harami wa ma shabaha dhalika. Mtoto unamwogopesha kwa majini, unamwogopesha pia hivyo kwa vitisho vya vitu ambavyo vinapatikana usiku, mazingambwa, yani vitu tofauti tofauti, walharami, hivyo hivyo wajambazi wa mabandi. Mtoto anamwambia ukitoka tu nje pale pana wamwizi wanaibaga watoto, watakuiba wakupeleke. Inakuwa shida, inakuwa shida ambayo tuko tunawalia watoto zetu, wa maashbaha dhalika, na vitu vyote vingine ambavyo ni mfano wa hivyo vile vyenye kuleta uoga katika vifua vya watoto. Haya, wa min dhalik, na miongoni mwa hayo mambo yote ambayo tuko tunazungumzia, ibda'u al-khawfi wal-qalaq min al-aba'i ala abna'ihim fayantaqil hadha al-khawf min al-walid ila al-walad, uoga na huzuni na stresi kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwa wazazi, unatoka kwa wazazi vinahamia kwa watoto. Yani ule uoga unahama kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Yani mzazi wewe labda uko na hofu ya kitu fulani, ile hofu yako wewe usije kuhamisha, usije ukasababisha ikahamia kwa watoto, usije ukasababisha ikahamia kwa watoto. Sawa. Kwa hiyo mtoto wako usimtishi, usimtishi kwa vitu ambavyo visivyofahamika, kama jinsi tulivyosema kaljini, kumtishia mtoto wako jini, hapana majini, ukitoka unabanwa na majini unakwenda. Au akatuambia arusu laili. Arusu laili ni vitu tu vya mazingambwa, vitu ambavyo visivyokuwa, vitu vya kishaitani. Huwa Waarabu wanasemaga arusu laili maana yake ni ash-shakhsu alladhi yumkinu an yakuna fi kulli makani fala taqiduhu alqawanina wala tuhzimuhu alaraqil. Yani ni vile vitu ambavyo nasikia wiki kitu ukienda popote kipo, lakini kinakuwa ni cha kutisha. Unamtishia mtoto wako aogope kufanya kitu. Ewana, kama ulali mchana kitakuja kitu kitakubana kikupeleke. Hapa sio kulea, uko na mharibu mtoto. Uko na mharibu mtoto. Akasema shekhe, wa hadha yu'athiru alayhi fil mustaqbali fayansha'u jabbanan da'ifa ash-shakhsiyya la yuhsin ittikhadha qararatihi. Haya mambo ya kutia uoga kwa mtoto wako yanakuja kumsababisha katika mustakbal, kwa wakati utakaokuja, mtoto anaishi hali ya kuwa ni mwoga wa hali ya juu, anakuwa ni mtu dhaifu, sio mtu kama mtu wa kujitegemea na kujisimama yeko. La yuhsin ittikhadha qararatihi, mtu ambaye hawezi hata akachukua misimamo yake mwenyewe kwa ajili ya uoga. La, nikifanya hichi kitu nitafeli, anaacha kitu kina maana, kina faida, lakini anakiacha kwa ajili ya nini? Hakuzoeleshwa kujisimama yeko. Wa min huna yanbaghi lana An nataarafa ala ahammi khasais at-tifli fi hadhihi almarhalati al-umriyati almutaqaddima. Na ndio maana kuanzia hapa sasa inatulazimu sisi tujifunze, tujue yale mambo haswa ya muhimu zaidi kwa watoto katika hii marhala ya kiumri ambayo inakuwa imetangulia. Yaani jitahidi mzazi kwenye miaka 7 ya mwanzo umjue mtoto wako. Tazama vitu gani anavyovipenda. Tazama mtoto wako akiwa ni mtu wa uoga uoga, mtoemo katika hii miaka ya mwanzo. Mjue mtoto wako kwenye mambo kwenye miaka ya mwanzo. Au kumjua kwenye miaka ya mwanzo ni vigumu kusema ujue mjue mtoto wako. Haithu tu'tabaru ahamma marhalatin fi hayati al-insan. Hii miaka ya mwanzo ndiyo miaka ambayo inahesabiliwa kwamba ni marhala muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo marhala ya muhimu sana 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 katika maisha ya mwanadamu. Fafiha bidayatu tashkili watakwin. Hii marhala ya mwanzo hii ndiyo marhala ambayo mtu anaanza sasa kukua. Ndio mtu anaanza kukua, ndio mwanzo wa kukua. Wa alaiha sayakunu al-insanu ba'da dhalik. Na baada ya hii marhala ndo anakuja kuwa mtu sasa kama mtu umugabo. Anakuwa sasa mwenyewe sasa. Sawiyan au marida. Hapo baadaye ndo anaweza akaja kuwa mtu ambaye yupo kwenye usawa, ya ule jamani mtu kweli. Au marida, au mtu akawa ni mgonjwa, ni dhaifu, hali zikawa zipo zipo. Kwa nini? Malezi yamekosekana, alinayatu biljismi imekosekana, kujihitamu na mwili wa mtoto wako mwanzo umekosekana. Fajamiu al-amrad an-nafsiyya takriban tansha'u natijatan lisu'i fahmi tabi'ati hadhihi al-marhalati wa mutatallabatiha. Magonjwa mengi ya kinafsi, magonjwa ya moyo, magonjwa mengi ya moyo, mapresha na mengineyo, mara nyingi sana huwa yanatoka au yanaanza au yanapatikana kutokana na ufahamu uliokuwa mbaya wa kitabia katika hii marhala na mambo yote yaliyokuwa yanahitajika kwenye hii marhala. Hii marhala ya mwanzo hii ukiikosea katika kumlea mtoto wako, yaweza kuwa sababu ya mtoto wako kupata magonjwa ya nafsi. Mzazi unajikuta ulimuua mwenyewe mtoto wako. Mathalan, falghadab walkhawf walintiwa, hasira, uoga, hisia za kumpelekea mtu kuwa na sahau sahau hovyo. Hivi vyote vinaanzaga, chimbuko cha haya matatizo yote ni ile marhala ya mwanzo ya mtoto. Mtoto wako ukimharibu kwenye marhala ya mwanzo, akawa ni mtu mwenye uoga uoga, akawa ni mtu mwenye hasira hasira, hivi vitu ambavyo vinampelekea mtu kuwa na ugonjwa wa moyo. Mtu anakuja kuumwa moyo. Kwa nini? Mtu unasikia anakuambia, we mtoto mdogo unaumwa pressure. Mtoto mdogo unaumwa pressure, huku unawaza nini? Mtu wa miaka 30 anaumwa pressure, unawaza nini? Hana mawazo. Haya mawazo yamekwisha pandikizwa kule mwanzo angaliki mdogo. Yameanza kule mwanzo bado angaliki mdogo. Tumifeli sisi wenyewe. Ndio maana wazazi inabidi watu kuwa makini sana na umri huu wa mwanzo wa watoto ambao tuko tunapambana nao. Tujichunge tusije tukaharibikiwa na watoto zetu huku mwanzo. Haya. Kisha shekhe akasema pia jambo lingine. Kuna kitu kingine ambacho kinakuja kupatikana kwa mtoto au hata wakati anapokuwa mkubwa. Atabawulu alla iradi. Atabawulu alla iradi. Mtu anakuwa na ugonjwa wa kuwa anakwenda haja ndogo hovyo bila makusudio. Haya yote yanapatikana kutokana na ukoseaji ambao ulipatikana mwanzo wa miaka ya malezi. Mwanzo wa miaka ya malezi. Au ashijar, magomvi. Mtoto anakuwa mgomvi, anakuwa mshwani, anakuwa mkorofi.
Nini? Mzazi hakumweka sawa katika ile miaka ya mwanzo. Walkadhib, muongo, mzazi hakumfundisha tangu kule mwanzo kwenye ile miaka yenyewe. Wasariqa, wizi, mtoto anakuwa mwizi. Haya yote ni natija za wakati mzazi utakosea miaka ya mwanzo. Wa ghairi dhalika min amradi tanshau fi bidayati hadhihi almarhala, na magonjwa mengine ambayo yanakuja kupatikana kutokana na mwanzo wa hii marhala ambayo tuko tunazungumzia. In usia ila tifli fiha, ikiwa kwamba mtoto atakosewa katika hii miaka ya mwanzo, ndiyo anakuja kupata magonjwa yote hayo katika ukubwa wake. Walam yuamal almuamalata tarbawiyata salima, wala mtoto hakutendewa, hakulelewa malezi yaliyokuwa salama, hakupewa malezi yaliyokuwa mazuri ambayo yatamsababisha aepukani na magonjwa yote haya. Walakinana nuakidu ala anna hadhihi alkhasa'isa ghairu mustani'a inda ba'd alatfal, tunakubali kwamba vile au tunahakikisha ya kwamba haya mambo tuliyoyataja sio kwamba eti ni yenye anakuwa yametengenezewa na watoto au yakipatikana kwa mtoto au labda eti mtoto mwenyewe peke ndani ajitakie mwenyewe. La, sio hivyo. Bal innaha tadullu ala anna hadha tifla sawiyun wa tabi'iyun, lakini inatuonesha kwamba vile mtoto akipata malezi yaliyokuwa bora akasalimika na hivi vitu vyote, anakuwa yupo kwenye usawa tena na maumbile yake yanakuwa yapo sawa. Wa in ata dhalika ala almurabbi bi ba'd ad-darar, hata kama vitaleta baadhi ya madhara kwa mlezi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mlezi vinakuja vinamsumbua. Wewe mzazi kwako unaona kwamba vile ni kero mtoto anakupa, lakini ni faida kwa mtoto wako, faida kwa mtoto wako, ila kwako wewe vinakuja kukupatia kero. Ndio maana Sheikh anatuambia kwamba vile hii marhala ni marhala kujihitamu nayo sana, ni marhala ya kupana malezi bora kwa mtoto wako. Kumbe mtoto wako ili awe katika tabia, katika maumbile yaliyokuwa salama, kuna vitu ambavyo inabidi mzazi uvifanye. Hata kama hivi vitu wewe mzazi vitakuwa vinakukera, unaona ni vizito kwako, ila pambana navyo ili kutaka mtoto wako aje kuwa mtu bora kesho kesho kutwa. Na ndio maana Sheikh akasema wa ahamu hadhihi alkhasais, na mambo bora katika haya mambo haswa ambayo inabidi mtoto atendewe, hata kama yatakuchukiza wewe mzazi, lakini kwa faida ya mtoto wako, weka jiwe kwenye nafsi, pambana na nafsi yako, uyatekeleze hayo mambo kwa mtoto wako ili kesho aje kuwa mtu bora. Na hayo ndiyo yatakuwa katika darasa letu litakalofuatia, tuje kuona mambo ambayo mzazi hayapendi, lakini ni mambo bora katika faida ya mtoto wake, ni mambo bora katika malezi yanakuja kumlea mtoto wake. Mzazi utapambana na nafsi yako ili mtoto wako aje kuwa mtu bora kesho katika mujtamaa. Basi tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapo. Tunamwomba Allah atupatie elimu yenye manufaa, Allah atupatie mwisho mwema, Allah atuafikishe tuwe wazazi bora katika kizazi chetu, Allah ajalie vizazi vyetu vije kuwa bora katika mujtama, Allah ajalie mapenzi ndani ya Waislamu kunako nchi yetu ya Burundi. Allah ajalie katika nchi yetu ya Burundi tupate kiongozi ambaye atakayekuja kuwa bora katika jamii ya Uislamu. Allah ajalie tupate kiongozi ambaye atakayekuja kuwa mfano bora katika mujtamaa kwa kusimamisha haki za Allah na mtume wake. Allah awasuluhishie viongozi wetu, awaelekeze katika haki, awawekee wepesi katika yale wanayoyatenda na awasamehe kwa yale wanayokosea, nasi pia tusamehe kwa yale tunayokosea usiku na mchana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.